Kumekucha na makucha yake na story kama kawaida zinaendelea, na sisi SNS tupo kwa ajili yako. So kuna story kubwa sana imezuka sasa hivi na inahusiana na ndoa ya Zari The Bosslady. Kama ambavyo unajua kwamba kuna makundi mawili. Kuna kundi moja ambalo linaamini kwamba Zari The Bosslady kweli amefunga ndoa na King Bae, na kuna kundi la pili ambalo haliamini, wanahisi kama ni mchezo tu ameufanya kwa sababu nyingi, ikiwemo vile vile King Bae kutokuwa ni mtu ambaye anajulikana sasa hivi, amekuwa akimficha kwa muda mrefu. Hakuna ambaye anaifahamu kwa ukaribu sura ya King Bae. Na huko nyuma tumewahi kuona baadhi ya watu wakidoubt kwamba kuna zaidi ya mtu mmoja, au sio? Huyo King Bae sio mtu mmoja. Kama umewahi kuangalia Roundup, by the way, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho amekuwa akisisitiza sana hili kwamba King Bae sio mmoja, yeye anasema wako 33. Sasa issue nyingine imekuja ya pete. Kama unakumbuka, baada ya Zari The Bosslady kutoka Uganda ambako alihusika katika shindano la Miss Uganda, yeye alikuwa judge na likatokea timbwili, akachukua headline baada ya kukwaruzana na MC wa usiku huo ambao alikuwa ni Anita Fabiola. Baada ya tu kutoka pale, kuna picha alizipiga pamoja na huyu mumewe sasa King Bae. Picha moja inaonyesha tu akiwa na suti hivi amemkumbatia na kusema jinsi ambavyo King Bae anamlinda, lakini pia kuna nyingine ambayo ni ya pete hii hapa ambayo inaonyesha mkono umemshika. Huu ulikuwa ni mkono wa kushoto ambao umemshika Zari The Bosslady, mkono wake, yani unaona, kuonesha tu kwamba ndoa ipo na mambo kama hayo. Sasa siku ya Jumapili, yani jana, Zari The Bosslady aliweka picha zingine akiwa na mumewe King Bae. Sasa picha hizi zinaonesha sura yake na sehemu ya upande wa kushoto kifuani kushuka chini ya King Bae, na pete unaziona hapa, pete ya Zari The Bosslady na vile vile pete ya King Bae. Sasa kuna utofauti hapa. Pete ya kwanza ambayo nimeelezea ilipigwa, picha ilipigwa baada ya kuwa ametoka Uganda, inaonesha ni pete yenye ina kama usilver katikati, kama kitu cheupe fulani hivi, kama mkanda fulani umezunguka katikati, halafu pande mbili za kushoto na kulia ndo kuna hiyo kama ni dhahabu hiyo. Halafu hii pete nyingine ya jana ambayo aliweka jana ni pete tu ya kawaida, lakini ina kama mawimbi, ina kama waves zinapita katikati ya pete hiyo. Kwa hiyo ni pete mbili ambazo ni tofauti. Halafu picha ya kwanza inaonyesha hii pete ilivaliwa katika kidole cha katika mkono wa kushoto, unaona eh? Halafu hii ya sasa hivi pete hii imevaliwa katika mkono wa kulia, inaonekana hivyo, labda kama picha imejigeuza yenyewe, lakini ninavyoona hapa ni kwamba katika hii picha pete imevaliwa mkono wa kulia. Sasa kuna vitu viwili hivi ambavyo vimesababisha mjadala mkubwa sana. Cha kwanza, utofauti wa pete. Halafu cha pili ni mikono miwili hiyo tofauti ambayo imevaliwa. Sasa maswali yamekuwa mengi sana. Watu wengi wameanza kuamini kwamba hiki kitu, hii ndoa haipo na kuna labda kuna mchezo Zari anataka kufanya au kuna kitu anataka kuprove kutokana na hizi evidence ambazo ameziweka. Lakini sisi tutaendelea kuwa neutral na just question baadhi ya vitu hapa, na tutakuacha wewe mwana SNS uweze kujudge mwenyewe kama unaamini hiyo ndoa ipo ama kama haipo, lakini sisi tuta establish tu ile mantiki ya kile ambacho tunakiona hapa. Lakini cha kwanza kabisa tuanze na hii mantiki ya pete yenyewe. Tunafahamu kwamba, nijichukulie mfano mimi mwenyewe, pete ambayo nimeivaa tangu siku ya kwanza nafunga ndoa na Baby Sky, ndio mpaka leo nayo hiyo hiyo, na haijawahi kubadilika kidole ninachoweka. Mpaka watoto wangu wao wananicheka nikiivua imetengeneza alama, kwa sababu imekaa hapo tangu siku ya kwanza tumevishana kanisani, haijawahi badilika, sijawahi badilisha pete. Nadhani pia kwa watu wengine ndio iko hivyo. Sasa kwa King Bae amebadilisha pete, labda kwa sababu ndoa yao ilikuwa ya serikali, kwamba mnajua zile pete huwa zinapewa upako fulani kanisani, lakini katika ndoa za serikali, kwa sababu anayefungisha ni mtu wa kawaida, kwa hiyo ule upako unakuwa haupo. Labda Yenyewe unaweza ukabadilisha, leo ukijisikia kuvaa hii, kesho unajisikia kuvaa hii na vitu kama hivyo, lakini bado mantiki haikai sawa. Niko na Chris Favors hapa. Chris, kwanza atueleze mantiki na scenario yenyewe ikoje?
Well, ni jambo ambalo kwanza by the way nimeshangaa na utakuta nikianza sasa ili limenifanya nianze kujiuliza vitu ambavyo viliahidiwa, alivyoahidi mwenyewe na baadhi ya watu wake wa karibu walikuwa wanavizungumza baada ya Zari kufunga ndoa. Unakumbuka baada ya ile ndoa wakasema kuna wedding itakuja, wedding party na nini, unajua zile waliahidi hivyo. Hata Akothee mwenyewe aliposti akasema kwamba sijui yani ana hamu hawezi kusubiri hivyo, na walisema kwamba itakuwa ni weekend Jumamosi. Lakini mwisho siku hiyo wedding kimya haijafanyika, umeona. Na Zari mwenyewe akaja tena kuongea kwamba kwa wale ambao wanatarajia sijui nimuoneshe King Bae, haitakuja kutokea, sitaweza kumuonesha. Jambo ambalo nadhani hata watu ambao wanamfuatilia na wanamkubali Zari walitegemea pengine huu ndio ulikuwa muda sahihi wa kumuonesha King Bae wakati baada ya kufunga ndoa, kwa sababu tayari ni mume wako halali, unajua zile, hauna haja tena kuanza kumficha ficha kama ni mumeo, unajua vitu kama hivyo. Lakini kama umekataa kumuonesha, how comes unamuonesha nusu nusu, mara kidevu, mara sijui nusu mkono, nusu mwili na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo haters wake vinawapa uwanja mpana wa kuzidi kuuliza ama kuhoji, unaelewa zile, na kuona pengine kuna kitu kama hakiko sawa. Lakini ukija kwenye swala la pete, pete mbili tofauti na mikono, unajua tu kuvaa mkono sio issue, inaweza kuwa sio issue, lakini tu kwenye swala la kuvaa pete mbili tofauti, au kwa sababu ni boss lady, so anaweza kaamua tu leo ana pete kama 10 zipo, ama kamnunulia King Bae kajinunulia 10 kwa asubuhi. Yeah, kama kaweza kununua Ferrari inawezekana pengine kama kununua pete kibao, anabadilisha tu, akijisikia wiki hii anapiga hii, kesho wiki ijayo anapiga nyingine. Labda kwa wale ambao wenye experience wa ndoa hizi za serikali wanaweza kutusaidia hapo, inakuwaje utaratibu waga unakuwa hivi, kwa sababu tunaamini ndoa hizi ni tofauti na ndoa za kidini, umeona? Hata hizo commitments za viapo na vitu vingine kama hivyo zinaweza kuwa ni tofauti na ndoa za kidini. So labda wale ambao wana experience ya ndoa hizi za kiserikali wanaweza kutusaidia kama ni kweli inaruhusiwa kwa mtu kuweza kubadilisha pete, yani ukawa na pete kadhaa, unajua leo utavaa hii, kesho utavaa vile, unaona. Sasa ndio hicho kitu ambacho pengine anatuonesha Zari the Bosslady. Na ukiangalia sasa hivi haters wake nadhani ndio watakuwa wanatumia hii kama ni kigezo cha kumshambulia sana, kuona kama pengine hii ndoa ina mashaka, inatilia mashaka, inaweza iwe ipo ama isiwe, iwe haipo, kwa sababu kama tulivyosema kuna pande mbili ambazo zina, upande mmoja wanaamini ndoa ipo na upande mwingine wanaamini ndoa hii haipo. Kama Mange Kimambi vile vile na jeshi lake lote wanaamini kwamba kuna missense, huyu ni missense hewa, unajua zile. Sasa hii inawapa credit kubwa sana na wanachukua pointi nyingi sana kuona pengine Zari kwa nini anakuwa anaweka vitu kama hivi ambavyo haviendani kabisa. So bado mwenyewe napata kigugumizi kuhusiana na ndoa ya Zari, kwa sababu yeye mwenyewe vitu vingine anavyotuonesha huko social media, kama alisema hawezi kumuonesha King Bae, sidhani kama kulikuwa kuna haja. Unajua zile, kama angeamua yote kufanya mambo yake aishe huko kifamilia akaushe tu, hakuwa na haja yeye kuendelea kumposti sio mara leo kifua, mikono na nini. Sasa ndio maana mwisho wa siku unakuta kama hivyo watu wanaanza kuuliza kutoa boko, unaweza kusema vile pete tofauti tofauti. Labda nitarudia pale pale, wenye uelewa wa ndoa hizi za kiserikali wanaweza kutusaidia kwenye hili.
Kuna peji moja ya Instagram ambayo imeweka hizo kama tunachokijadili hapa, so nitasoma baadhi ya comments hapa. Huyu anasema the struggle is real. It depends who is available to hire for that day. Some people have lied too much to themselves that they are even beginning to believe in their own lies. Huyu anasema kwamba yani anahangaika sana na inategemea na mwanaume yupi ambaye yupo anapatikana siku hiyo kwa ajili ya kumwajiri kufanya hiyo kazi ama kushika kazi ya King Bae, kwamba watu wengine hujidanganya kiasi ambacho mpaka wanaanza kuamini uongo wao wenyewe. Huyu anasema oh my god, oh my god, oh my god. Mwingine anasema I'm done with internet. Unasema Zari anacheza na psychology zenu tu, nyie ndio mko na tabu kwa sahihi, iko left hand so sio right hand. Haya, me I see King Bae got two different rings, kama ambavyo tunasema, au sio? Labda ameamua kuwa na pete mbili tofauti, lakini does it make sense? Na ndoa ndio iko hivyo, ndio maana wewe umeuliza pia na wewe mtujibu pia jamani, ni sawa hivi? Yani pete zimekuwa ni kama leo navaa hii, leo navaa hii, kama nguo vile. Huyu anasema left hand, right hand, what's the big deal? Anasema pete inahama vidole hatari, mwisho tutakuta kidole cha mguuni. Haya, huyu anasema wacheza kuolewa na hewa. Wow, these are all dramas, no marriage. Unaona, hawa ni watu ambao hawaamini kama kuna hiyo ndoa. Na huyu anasema lakini huyu bibi anajua kuchezea akili kweli, lakini ngoja usikie timu yake itakavyomtetea. Well, anasema the wedding band keeps changing. Unaona? Huyu anasema trying to prove happiness on social media is a mental illness. Mwingine anasema different rings mean sio mtu mmoja. Am I right? Okay. Huyu mwingine anasema Anachukua madereva Uber anapiga nao picha. Huyu ungeachana naye tu, hakunaga duniani mtu anaficha mume wake. Harusi inaweza kuwa private ila sio mume, haipo hiyo kitu. Ndio maana hakuna chombo chochote cha habari cha Tanzania kilichoongelea ndoa ya huyu mama zaidi ya Millard Ayo. Mara ya mwisho kumhoji kama kweli anaolewa. Baada ya hapo wanahabari wote wakampotezea. Umebaki wewe na huyo, yani amejiharibia na kujishusha na drama za kijinga, na ni mtu alikuwa anaheshimika tu. So comments nyingi, asilimia karibu 80 wamebadilisha mawazo, wanaanza kuona kama vile kuna mchezo. Nadhani kuna huyu mmoja ameongea point ya msingi sana kwamba mwanzoni ilikuwa inaeleweka kwa nini anamficha mumewe, sio? Lakini sijawahi kuona duniani mastaa wote mimi naowajua wote ambao like they are so private, amefunga ndoa na mpenzi wake alafu anaendelea kumficha. Unamficha wa nini wakati tayari huyo tayari ni mtu wako? Manyakunyaku kitu gani? Yani hiyo tu inaleta maswali mengi sana. Yani there is no way utaendelea kufanya hivyo, labda kama something fishy is going on.
Nakumbuka hapo hapo kuna siku waliweza kushare, walikuwa wanaenda kujaribisha hizo pete, unajua aliposti mwenye Snapchat, unajua, na ili tulifanya historia hapa. Sasa najiuliza, na maana ile siku pengine walienda kujaribisha pete zaidi ya moja na zote wako nazo, lakini waliposti pete waliposti pete aina moja tu, umeona. Sasa ukianza ku connect hizo zote, ukijiuliza maswali, kwa nini Zari amficha King Bae? Kuna sababu gani ya msingi? Majibu ambayo hata mimi mwenyewe ukiniuliza leo siwezi kuwa na majibu moja kwa moja. Kwa sababu utakumbuka kuna, kama ulivyosema, kuna mastaa wengi ambao tunawafahamu wapo duniani. Mbali na kwamba wamekuwa wanaweka maisha yao pembeni, lakini leo hakuna mtu ambaye hajui sura ya mumeo ama mkewe. Unajua vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Kwa nini uoneshe mwili nusu? Yaani ndio maana sema angechagua mawili. Kama achague kumficha kabisa tusimuone, lakini sio kuweza kuweka nusu, sijui nusu kifua, nusu mkono na vitu vingine kama hivyo.
Sione kabisa.
Bado inaendelea kuleta mashaka. Na utakumbuka kuna kipindi kama Fundi Bisho anavyoamini kwamba kuna King Bae wako tofauti tofauti. Kuna kipindi alikuwa anatoa boko kwa maana ya kwamba rangi za King Bae zilikuwa zinabadilika. Umeona? Leo unakuta King Bae ni kama ni wa brown fulani hivi, kesho unakuta ni black, unajua kabisa ile typical. Sasa hii ilikuwa inaleta maswali mengi. Huyu kina King Bae wako wangapi? Unajua zile. Sasa by the way, yeye mwenyewe ndo anayejua ukweli, na anakumbuka alimsifia sana kwenye interviews ambazo amefanya, anasema jamaa kwamba ni gentleman, unajua zile jamaa hivyo, yani ni mtu ambaye mwanaume sahihi, yeye mwenyewe ana feel proud kuwa mke wa King Bae. Umeona? Sasa kama ulimsifia na unamkubali, kuna shida gani yeye wewe kumuonesha huku social media ambako wewe ndo unaamini maisha yako mengi hapo huko, kwa sababu fans wako ama followers wako wengi wanapenda kuona vitu vyako na vitu vingine kama hivyo. Na akasema kwamba King Bae ni mtu ambaye anatumia Instagram. Anatumia Instagram ila anasema kwamba yeye haposti posti. Page yake ina 0 followers, ina 0 post. Unajua ameifungua tu kwa ajili ya kuangalia vitu duniani na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona hii yote ni michezo ambayo kwanza niseme tu kwamba she need to be smart. Unajua tunafahamu Zari ni smart kwa kuongea, lakini hata kwenye vitu anavyofanya inabidi kidogo awe smart, kwa sababu kwa hivi vinamtengenezea tafsiri mbaya na kumharibia pengine image yake. Na watu kuna watu wengine smart ambao walikuwa wanamfuatilia na kumuona kwamba okay, ni mtu ambaye pengine ana inspire ama wanapenda kumfuatilia. Hii inaweza kawakata akaona pengine hapa tunapoteza muda wetu kumpenda ama kumfuatilia mtu ambaye naye haeleweki, moja leo, kesho mbili, tatu, mara amerudi 10. Umeona? So hii inakuwa ni mitihani.
Well, najua mashabiki wa Zari mnaweza mkawa mnajisikia vibaya sometime na nini, najua ushabiki ulivyo, lakini sisi tunasimamia tu katika mantiki. Ndio maana wakati mwingine akifanya jambo zuri tunampongeza, akipiga boko tunasema vile vile. So usitegemee like tuna sugarcoat baadhi ya vitu, tunajaribu kuestablish tu ile mantiki ya hapa kilipo. So mimi ninachotaka kusema ni kwamba as long as hii ndio story aliyo create, inabidi a maintain nayo kwa kipindi kirefu sana. Lakini watu wengi hawatakuja kuamini, hawataamini kamwe vyovyote atakavyofanya kuhusu ndoa yake kama asipompost mwanaume wake, huyu mume wake, tukamjua ni huyu na tukaendelea kumuona huyo labda kwa mwaka mzima yule yule, yani yule yule, kwamba okay, tunajua mbona girlfriend wa Jux tunamjua ni yule Naika. It's simple like that. Yani watu wanataka tu kuona kwamba okay, oh, aha, ndo huyu basi, kila akimposti ni huyu, kila akimposti ni huyu, unajua zile. Hawezi akathibitisha akawaaminisha watu kama asipofanya hivi. Kwa hiyo kwa hivi tu kuweka sijui picha za upande upande na pete na nini natuonesha sio uthibitisho wowote kwamba hii ndoa ilikuwepo. Kama kweli anataka kuwathibitishia watu kwamba she's happily married, Inabidi afanye hivi, aoneshe kabisa. Otherwise, kama ambavyo wewe umesema kwamba baada ya kusema vile kina Akothee akasema kuna party, can't wait to be there na vitu kama hivyo, kama angefanya vile na picha zikapigwa kwamba this is Mr and Mrs M kama ambavyo wanasema, hakuna mtu angeuliza, yani ingekuwa ndo angeshut kila kitu. Lakini akijafanyika kitu kama hicho, maisha yameendelea kama kawaida kwamba ndoa ilifungwa, haya sherehe iko wapi na vitu kama hivyo. Yani bado angekuwa asingesema, by the way, ingekuwa sio issue. Unaona kwamba si tuliamua tu kufanya ndoa basi, hatutaki harusi. But she said, alisema kwamba atafanya hiyo party na haijafanyika. Yakaendelea mambo mengine, drama za Uganda, Miss Uganda zikazaliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wataendelea ku question, mashabiki wa Zari wataendelea kama kutoamini nyeusi ni nyeusi, wanadhani nyeupe ni nyeusi. Itakuwa ngumu sana na mtatulaumu tu sisi ambao tunajaribu ku question common sense, au sio?
Nakumbuka aliongea alisema kwamba ana mpango wa kwenda kumpeleka King Bae Uganda kwa wazazi wake, umeona? Na akasema kwamba hata siku akienda watatumia ndege tofauti, kwa maana ya kwamba yeye atatangulia and then King Bae atakuja na ndege yake, na hata kuondoka itakuwa ni hivyo hivyo. Sasa unaweza kuona ni mtu ambaye sasa mpaka nyumbani kwao Uganda anapata shida ya kuficha nini. By the way, Uganda sio kama Tanzania, unajua zile, ingawa kweli wanaweza kufuatilia na kuweza kunasa vitu kama hivyo, lakini sidhani kama kuwa kuna mantiki ya kuweza kujitesa na kujichosha hivi kwa mali yako mwenyewe, kwa sababu wanasema kuku wako mwenyewe, kwa nini umshikie manati bwana? Mume wa kwako, shida unapata nini? Unajua zile uanze leo sijui mara mpande ndege tofauti, mpishane, sijui vitu vingine kama hivyo. So unaweza kuona ni vitu ambavyo ukiunganisha dots unapata yani kuna vitu ambavyo vinakuchanganya, vinakuvuruga kabisa kichwa chako.
Basi tukuache wewe mwana SNS utupe mtazamo wako, nadhani ni kipi ambacho unaweza ukakiamini. By the way, nitumie fursa hii kuwajibu watu mashabiki wa Roundup ambao naona message zenu na baadhi ya watu unaona mnalalamika, oh, hata watujibu. Of course, Roundup iko break kwa muda, kuna mambo mengi sana yalitokea hapa katikati, tutaongea tukirudi tena. So siwezi nikakupromise lini itarudi, lakini we'll be back soon, tutakuwa tofauti na vitu kama hivyo. Fahamu kwamba tunawamisi sana vile vile Godfrey Rugambwa, Lord Harry vile vile anawamisi vile vile. Roundup itarejea, lakini siwezi nikapromise leo ama kesho, but jua tu kwamba tutarudi. Na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.